Si mliniambia x-ray machine? DMO akanisumbua, mzigo si umekuja. Kila mnachoniambia mimi ninafanya. Mliniambia majengo hayo, mkaniambia walkway hizo. Watumishi tunaongeza, wanakuja na hizi sura mpya. Utakumbuka kwamba nimepiga sana kelele bungeni nikieleza serikali kwamba mashine yetu ya x-ray ni mbovu, ni chakavu na ni ya zamani, jambo ambalo lilikuwa linaleta kero kwa wananchi, na wakati mwingine ikasababisha wananchi wakatafsiri kwamba pengine kuna hujuma, pengine wataalamu wanazima mashine ile kwa makusudi ili mtu anufaike. Kumbe sivyo. Ukweli ni kwamba mashine yetu ilikuwa ni chakavu sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, na kwa kweli niseme dada yangu Dr. Grace amekuwa champion sana wa kunisimamia. Nimewasumbua sana. Nimewasumbua sana Mheshimiwa Ummy, nimemsumbua sana, akaniambia tulia, tutakuletea. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote. Leo tumeletewa x-ray mashine mpya yenye thamani ya milioni 190 96. Milioni 100, yaani huu mzigo mnaouona hapa ni milioni 196. Wataalamu wanaendelea na utaratibu wa kukamilisha jengo kwa ajili ya kuanza sasa kufunga vifaa hivi. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Hai, sisi kazi yetu tunasema na kutekeleza. Kazi yetu, yale yote tuliyoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunayafanya kwa vitendo. Na kama mnavyoona mzigo huu hapa milioni 196, mashine mpya. Kwa muda si mrefu tatizo la huduma ya x-ray mashine ndani ya wilaya Hai litakuwa limekwisha kabisa.
Na hii itatusaidia katika huduma zetu za mionzi. Wagonjwa katika hospitali hii wamekuwa wakiongezeka katika muda wa miaka hii miwili. Tulikuwa huko nyuma tunapokea wagonjwa 150, 170, lakini kwa uboreshaji huu uliofanyika kwa miaka 6 tumekwenda mpaka wagonjwa 370, 390 kwa siku. Hivyo tunavyoendelea kuboresha, basi tunaamini inakwenda kutatua tatizo kwa watu wengi zaidi ambao wanakuja kupata huduma zetu hapa. Mimi nitoe rai kwa watu wote wa wilaya Hai na wilaya za jirani waje kupata huduma zetu hapa. Nitoe pongezi zangu za dhati kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mbunge bila kumsahau. Mbunge wetu kwa kweli Saashisha Mafuwe anatupigania sana, anatusemea sana. Pongezi ziende kwake.
Ni kweli wananchi walikuwa wanataabika kwa sababu wilaya ya Hai inabeba mpaka na wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Siha, asilimia kubwa wanapata huduma katika ndani ya wilaya ya Hai. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza wigo wa matatizo ya X-ray. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukimsikia bungeni akizungumza.
Lakini kwa miaka 4 hii tumeona sasa hospitali imebadilika, mashine zimekuja, waendelee kutuamini. Tulisema tutaboresha elimu, wanaona madarasa na mashule mbalimbali yanajengwa. Tulisema tutaboresha miundombinu. Leo tukitembea katika mji wetu wa Boma ambaye ni makao makuu ya wilaya ya Hai, leo taa zinawaka.
Kwa wananchi walikuwa wamefika mahali wanasema wameleta majengo mapya lakini hakuna vifaa. Sasa leo tumepokea x-ray machine ya milioni 196, kitu ambacho kilikuwa ni tatizo kubwa ndani ya hospitali yetu. Nina imani kwamba wale wote waliokuwa wanataka kutibiwa hapa wakiwa wanaogopa kwamba hakuna x-ray machine, sasa nina imani x-ray machine imekuja.
Na ukiangalia huduma ni nzuri kwenye hospitali yetu ya wilaya Hai, huduma ya mama na mtoto inaendelea kuboreka na ni nzuri, na niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge Saashisha Elinikyo Mafuwe kwa namna ya kipekee anavyopambana kuleta miradi mikubwa kwenye jimbo hili.